Miongoni mwa stori ambazo zinashtua lakini pia zinashangaza ni pamoja na stori hii ambayo inasema safari ya ndege kwa wanandoa wawili Mitchell Ring na mkewe Jennifer Colin waliokuwa wakitokea Australia kwenda Venice imegeuka jinamizi baada ya abiria mmoja wa kike ambaye jina lake limehifadhiwa kufariki dunia wakati ndege hiyo ikiwa angani. Ring na Colin walikuwa wakisafiri katika ndege ya shirika la Qatar Airways kuelekea Venice kwenye mapumziko, na waliiambia televisheni ya Channel 9 ya Australia kwamba mwanamke huyo alifariki karibu nao wakati wa safari kutoka Melbourne hadi Doha nchini Katari wiki hii. Wanandoa hao walisema kuwa wahudumu wa ndege waliuweka mwili wake uliokuwa umefunikwa kwa blanketi kwenye kiti kando ya Ring kwa saa 4 za mwisho wa safari hiyo bila kumpa chaguo la kuhamia kwenye kiti kingine licha ya kuwapo kwa viti vilivyokuwa wazi. Shirika la ndege la Qatar Airways lilithibitisha tukio hilo na kuomba radhi kwa usumbufu ama hamaki yoyote ambayo ilijitokeza kufuatia tukio hilo. Wanandoa hao walisema hawajawahi kuwasiliana ama kupewa msaada wowote na Qatar Airways ama Qantas ambalo ni shirika la ndege walilotumia kuhifadhi tiketi zao. Katika taarifa nyingine siku ya Jumatano, Qatar Airways ilisema sasa imezungumza na abiria walioathirika ili kushughulika ama kushughulikia malalamiko yao pamoja na familia ya mwanamke aliyefariki. Ring alikiambia kipindi cha Current Affairs cha Channel 9 kwa wahudumu wa ndege hiyo walifika mara moja mwanamke huyo alipoanguka kwa lengo la kunusuru uhai wake. Hata hivyo, jitihada hizo hazikufanikiwa. Alisema wahudumu walijaribu kuhamisha mwili wake kwenda daraja la biashara, yani business class, kwa ajili ya kuhifadhi huko, jitihada ambazo hazikufanikiwa kutokana na uzito wa mwanamke huyo. Nanukuu, walijaribu kuhamisha mwili wake lakini alikuwa mama mkubwa kiasi kwamba hawakuweza kumpitisha kwenye njia ya kupita, anasema Ring, mwisho wa kunukuu. Ring alisema wahudumu waliona kuna viti vilivyokuwa wazi karibu naye, walisema tafadhali unaweza kusogea, na akajibu ndiyo, hakuna shida, kisha wakamweka yule mama kwenye kiti alichokuwa amekaa. Ingawa mkewe Colin aliweza kuhamia kiti kingine kilichokuwa wazi karibu na Ring, Ring alisema hakupata nafasi ya kuulizwa ama kupewa chaguo la kuhamia kiti kingine licha ya viti hivyo kuwa wazi. Ndege ilipotua saa 4 baadaye, alisema abiria waliambiwa wabaki kwenye viti vyao wakati wahudumu wa afya na polisi walipokuwa wakipanda ndege hiyo kwa ajili ya kuondoa mwili huo. Kwa mujibu wa Ring, wahudumu wa afya kisha walianza kuondoa blanketi kutoka kwenye mwili wa mwanamke huyo, jambo lililomwezesha kuona uso wake. Na wanandoa hao walisema kunapaswa kuwa na wajibu wa kuwajali abiria na wafanyakazi, hata kwa kupigiwa simu ama kuulizwa je, wanahitaji msaada wa aina yoyote. Mke wa Ring ambaye anaitwa Colin alieleza tukio hilo kama la kushtua na kusema, tunaelewa kabisa kwamba hatuwezi kulaumu shirika la ndege kwa kifo cha mama yule, lakini lazima kuwe na utaratibu wa kuhakikisha abiria wanatunzwa ipasavyo. Katika taarifa yake ya hivi karibuni, Qatar Airways ilisema, tumewasiliana na familia ya abiria aliyefariki ili kutoa rambirambi zetu kwa msiba wao. Pia tumezungumza moja kwa moja na abiria walioathiriwa na kushughulikia masuala yao. Usalama na faraja ya abiria wetu wote ni jambo la msingi sana kwetu, imesema taarifa ya shirika la Qatar Airways. Kwa upande wa msemaji wa Qantas, ambao ni shirika ambalo wanandoa hao walikata tiketi na kuhifadhi kupitia shirika hilo, iliandika na nukuu, taratibu za kushughulikia matukio kama haya ndani ya ndege zinasimamiwa na shirika linaloendesha safari ambalo katika hali hii ni Qatar Airways, mwisho wa kunukuu, limesema shirika hilo la Qantas. Rubani wa zamani wa ndege za shirika la Virgin Atlantic Barry Eustance alisema vifo vya angani hutokea mara nyingi zaidi kuliko watu wanavyofikiria, lakini kadri anavyojua hakuna taratibu maalum zilizoainishwa kwa matukio ya aina hiyo. Namnukuu, katika safari ndefu inategemea zaidi ni lini na wapi tukio lilitokea na wahudumu wana vifaa gani vya kuweka mwili mahali salama, kwa sababu ndani ya ndege hakuna njia ya kufikia sehemu ya mizigo, alisema Eustance, mwisho wa kunukuu. Kuna eneo la mapumziko ya wahudumu, lakini hilo ni kwa ajili ya wafanyakazi, kwa hiyo inaweza kuwa changamoto kuweka ule mwili pale, alisema Eustance, mwisho wa kunukuu. Alisema eneo la choo ama sehemu ya maandalizi ya chakula, yani kwenye gari, linaweza kuzuiwa kwa muda, lakini wahudumu wana wajibu wa kuhakikisha kuna vyoo vya kutosha vya abiria. Hata hivyo, Eustance alisema ingawa hakutaka kuhukumu kwa sababu hakuwa na taarifa kamili za tukio hilo, Alishangazwa na hatua ya wahudumu kutomhamisha Ring ikiwa kulikuwa na viti ambavyo viko wazi. Namnukuu, "Ningetarajia wahudumu kufanya kila wawezalo kuepuka hilo. Unaweza kuanzisha matatizo ya kisheria ya baadaye kutokana na mshtuko wa kihisia kwa watu walioketi karibu na mwili huo. Kulingana na uzoefu wangu, wahudumu wa kawaida hujaribu kutenga mwili ili kwa hakuna abiria anayekutana moja kwa moja na mwili huo kwa heshima, faragha na kwa sababu za kiafya. Mwili wa mtu aliyefariki unapaswa kushughulikiwa kwa uangalifu kwa sababu kuna changamoto za kiafya pia." Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na matukio mbalimbali ulimwenguni. Jina langu ni Mgongo Kaitira.